Hakika unaweza kutumia lugha nyepesi kweli kweli. Mayele sasa shughuli imemshinda huko Pyramids na mambo yamekuwa mazito kweli kweli kwa upande wake. Rasmi ameandika barua ya kutaka kuachana na hicho kikosi, mkataba wake bwana uweze kuvunjwa ili akatafute marisho sehemu nyingine. Ndivyo ambavyo naweza kusema. Karibu mwanamichezo mwenzetu, jina langu mimi naitwa Nicholas John, lakini siko peke yangu, niko na Yusuf Katalambula. Tunakwenda hapa kutazama kile ambacho kimetokea, hususan kile ambacho Mayele ameamua kukifanya kwenye klabu yake ya Pyramids. Mambo yanazungumzwa mengi kweli kweli, na hususan kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye mwenyewe anahisi kwamba Simba ama Tanzania huenda ndio pakawa sehemu yake sahihi ya yeye kuja kucheza na si huko kwengineko, na ndio maana alianza vitimbi kweli kweli kuweka watu attention, watu wakae sawa, ili mashabiki wa upande wa pili wampokee kwa mikono miwili. Ndivyo ambavyo tetesi zinazungumzwa hivyo, ndio tuzizungumze hapa. Je, zinauendana kidogo na uhalisia? Karibu mwanamichezo mwenzetu Yusuf Katalambula, uko vizuri
Nipo poa kabisa.
bana? Fiston Kalala Mayele kama vile maji amezidi unga, maji amempalia.
Mambo yamekuwa mazito, pagumu sana kule.
Okay, mshahara mkubwa, amesajiliwa kwa kiasi kikubwa cha pesa, maisha mazuri, lakini miguuni vitu vimepotea ghafla.
Mshahara mkubwa, maisha pia mazuri, lakini
Ni kama majini, basi yatakuwa majini haswa. Kama vibwengo basi itakuwa ni hatari, of course.
jini makata. Yeah.
Na yeye ameandika barua rasmi ya kuhitaji kuvunjiwa mkataba wake, na kuna taarifa zinasema yeye hakuandika barua, ila ile timu imeona kama vile hana msaada, anawakaba. Kwa hiyo wao ndo wakaomba waachane naye, lakini sasa unajua yule mkongomani mjanja mjanja akaona isionekane mimi kama vile ndo ikaonekana sifai, ngoja ionekane mimi ndo nataka kufanyaje, kuondoka.
Sawa.
Tuanzie hapo.
Hizi ni taarifa tu ambazo zinatembea, kila mtu hujua atasema lake. Siku zote kwenye changamoto yoyote, kila mtu anaibuka na jambo lake.
Okay, ndio.
Hata yeye kipindi anasema kwamba Yanga anamtupia majini, kila mtu aliibuka na yake. Kuna wengine walikaa upande wa Mayele wakaamini kweli anatupia majini, na kuna watu ambao walikuwa upande tofauti wakasema sio kweli, yeye mwenyewe anatafuta tu mlango wa kutokea ya.
Nakuona ni natafuta mlango wa kutokea,
Lakini kwa mujibu wa Zwal Sport, hawa ni kutoka Saudia, wao wamesema kwamba yeye Fiston Kalala Mayele ndo ameandika barua ya kuomba kusitisha mkataba wake.
barua ya kuomba mkataba wake usitishwe.
Moja, kutokana na yeye kutopata nafasi kwa kama alivyokuwa anapata nafasi wakati yupo klabu ya Young Africans. Lakini mbili, ni yeye kuonekana kuwa kuna ugumu fulani hivi kucheza nchi ya Misri.
Ndio,
Kwa hiyo yeye ndo ambaye ameandika barua ili avunje mkataba. Wapi anaenda bado hawajaweka wazi, lakini kwa kumwangalia Fiston Kalala Mayele na kwa kuangalia kile ambacho amekitengeneza kwenye nchi ya Tanzania, pengine tunaweza tukamwona akija katika nchi ya Tanzania. Tayari ametengeneza mawasiliano mazuri na Simba Sports Club, kwanza kwa upande wa mashabiki. Sasa hivi mashabiki wengi wa Simba wapo upande wa Fiston Kalala Mayele.
ndio,
Umeona hata ile sakata lake na klabu ya Young Africans.
okay,
Lakini mbili, pia viongozi wapo upande wake. Tumeona picha nyingi akiwa na Imani Kajula, yes, lakini tumesikia mara kadhaa Suleiman Matola akimwongelea Fiston Kalala Mayele.
ndio tumeona picha. Yes, Kajula, yeah.
Lakini pia baadhi ya wachezaji pia wanatamani kucheza na Fiston Kalala Mayele kutokana na kile ambacho kinaendelea katika safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Pia ipo mifano ya wachezaji wengi ambao walikuwa na ubora mkubwa sana katika ligi yetu ya NBC Premier League, lakini wameenda kule na wakashindwa kuonyesha. Mchezaji kama Luis Jose Miquissone, uwezo wake aliokuwa nao na klabu ya Simba Sports Club, kaenda Al Ahly kashindwa kuonesha.
Okay.
Clatous Chota Chama naye ameenda RS Berkane Morocco, ameshindwa kuonyesha. Tuliona pia Fiston Abdulrazak naye hakuwa na mwendelezo mzuri katika ligi yetu ya Tanzania, ingawa kule alienda akasurvive. Yupo mchezaji kama Tuisila Kisinda, ingawaje bado yupo RS Berkane, lakini alivyoenda kitendo cha kurudi huku hakuwa na fomu nzuri, akaondoka kule. Kwa hiyo tahadhari kwa Fiston Kalala Mayele huku alipo, kama anarudi Tanzania basi pengine labda awaulize wale ambao walirudi kitu gani walikutana nacho na kuja kukaa sawa, kwa sababu hata Chama alivyorudi alistruggle nusu msimu ya baadaye akaja kukaa sawa.
Okay. Hakuwa sawa, yes.
Luis Jose Miquissone nadhani sasa hivi unamuona alivyorudi pia Tuisila Kisinda naye akuperform vizuri. Kwa hiyo hatujui wapi ambapo anaenda, lakini kwa kuangalia tu kile ambacho kinaendelea huenda tukamwona Fiston Kalala Mayele akatua katika ligi yetu ya Tanzania, na timu ambazo anaweza akacheza ni mbili tu, kama sio Simba Sports Club basi ni Azam Football Club.
Azam FC.
Yeah.
Ndio, ni Fiston Kalala Mayele huyo na kukwama kwake Misri huko katika timu ya Pyramids, na sasa anahusishwa katika kikosi cha wekundu na Msimbazi Simba pamoja na Azam FC. Maswali mengi ya wadau wanajiuliza juu pia kile ambacho alikizusha majini kutupiwa yeye na klabu yake ya zamani ya Yanga. Watu sasa wanaanza kuunganisha matukio, ni kwamba Fiston Kalala Mayele alijua atarejea Tanzania na sio Yanga tena, na akaanza kutengeneza sababu ambazo atafute hekima za mashabiki ambao walikuwa hawako upande wake, ili akirudi kule wampokee vizuri, alafu mashabiki wa Yanga waone sasa yule kama adui. Kwa hiyo alichokitengeneza pia huenda kisiwe sahihi, kwa sababu miongoni mwa mashabiki ambao walikuwa wakiwatumikia wengine sio mashabiki wa timu, walikuwa ni mashabiki wake binafsi. Hivyo angerejea hata kama ingekuwa timu gani, wangeendelea pia kumpenda. Sasa amewagawa pia mashabiki kwa kile kitu chake ambacho amekitengeneza, na hizi tetesi za kuvunjwa kwa mkataba wake zinaonyesha moja kwa moja mwenyewe anaamini kwamba Tanzania anaweza kuja kung'ara tena, na anaamini nyota yake ipo katika ardhi ya Tanzania. Yusuf Atalambula, kile ambacho alikifanya unadhani kilikuwa ni sahihi kama kweli anakwenda kuvunja mkataba wake na anatarajia kurejea tena kwenye ligi ya Tanzania?
Naam. Hakikuwa sahihi. Nadhani wachezaji wanaotoka mataifa mbalimbali kuja nchini Tanzania wana kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mtu ambaye anaonekana chale chale, lakini mtu ambaye anatumia akili sana. Leo hii Bernard Morrison, mfano kama labda Yanga na Al Ahly angekuwa anacheza labda Tanzania, si ndio? Bernard Morrison alikuwa na uwezo wa kwenda kambini kwa Yanga, alafu kesho akaenda kambini kwa Simba, kutokana na kile ambacho amekitengeneza.
Yeah.
Fiston Kalala Mayele sasa hivi amepandikiza chuki yake yeye na mashabiki wa klabu ya Young Africa, na si mashabiki tu, mpaka viongozi amepandikiza chuki.
Kwa Yanga, yes.
Kwa hiyo lazima pia atambue hizi timu mbili za Simba na Yanga sio timu za kumvumilia mtu. Hata kama una ubora kiasi gani, ikifika hatua wanakuona ueleweki, basi wao hawaoni tabu wewe kukuacha.
Na itafika wakati anaweza kukosa hekima za mashabiki wote wawili, kwa sababu ikatokea labda hizi tetesi ambazo zinazungumzwa zikatimia katua Msimbazi, huku Yanga tena ameshawachokonoa na watu wametibuka, akaenda kule labda asiwe na kiwango bora, watu wakaanza kumkinai.
Ya sahihi. Ya. Sahihi, ndio huko ambapo naendea yapo.
Tafsiri yake sasa hakuna mtu ambaye anaweza akawa upande wako, na hii ni mbaya kwa mchezaji. Utajikuta unapata mzigo wa pressure, mzigo wa msongo wa mawazo, na unaharibu pia saikolojia yako pamoja na kipaji kwa ujumla.
Jai. Kama inatokea anatua Simba Sports Club na anakuwa hana kile ambacho alikuwa nacho, kwa maana anaweza akamvumilia msimu wa kwanza, msimu wa pili asipoona wanaweza akamtema.
Ndio. Unadhani Yusuf Katalambula, mashabiki wa hizi timu wanaweza kukuvumilia misimu miwili usiwape wanachokitaka?
Mashabiki ni ngumu, ila changamoto inakuja kwa viongozi.
Yeah.
Hatujui ni mkataba gani utasaini. Kama kuvunja mkataba ni mkubwa, viongozi wanaweza
Ndio. Wanakuvumilia.
wakapandisha vioo wakaweka tinted wakananili.
Ni kweli. Mfano tunaona sasa hivi wapo wachezaji ambao wanapigwa kelele, lakini
Wapo wachezaji ambao wanapiga kelele, lakini unaona timu hawaachi kwa sababu wao wanajua kiasi gani cha kuvunja mkataba ya.
mikataba gani ambayo wameingia.
Kwa hiyo kama labda mfano ndo anatoa Simba Sports Club, anaenda anakuwa hana kile kiwango ambacho alikuwa nacho awali.
Sawa.
Kama Simba anamtema, ingekuwa ana mawasiliano mazuri na klabu ya Young Africans, pengine labda inatokea Joseph Guede labda anashindwa kuonyesha kile ambacho amekionyesha, ingekuwa yeye faida kwa upande wake kuweza kurudi kunako klabu ya Young Africans, lakini tayari ameshaharibu kwa Young Africans. Ukija Simba tena usipokuwa na fomu nzuri, wewe kurudi Yanga haiwezekani. Mwisho wa siku unaweza ukatamani kwenda Azam, na hao Azam kama kikuona Simba umefeli, nao hawawezi wakakuchukua.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa wewe mwenyewe umejaribia, badala yake ndo unashangaa unarudi tena Maniema huko Kongo huko, unarudi tena timu za kawaida ya unarudi nyuma.
Ndio, baada ya kwenda mbele safari inarudi nyuma.
Kwa hiyo amefanya kitu kimoja ambacho sio sawa.
Sio sawa.
Kwa hiyo ana kazi kubwa sana ya kufanya yeye.
Ndio.
Otherwise labda ajitathmini yeye, ajue wapi anakosea ili arudi sasa katika ubora wake, na kama anataka kuja Simba au Azam au timu yoyote ile, basi hakikisha anakuja anacheza kwa juhudi yake yote, lakini ikitokea tu kufeli, basi itakuwa amefeli mazima kabisa katika kari yake ya soka.
Ndio, ikitokea amefeli kwenye ligi ya Tanzania kama atarejea tena, basi atakuwa amefeli kwenye Levo zake za mpira wa miguu mazima kabisa. Ni maneno ya Yusuf Katalambula huyo akichambua hivyo. Mimi naitwa Nicholas John. Fiston Kalala Mayele bwana ametikisa vyombo mbalimbali vya habari baada ya yeye mwenyewe kuomba avunjiwe mkataba, ijapokuwa ziko taarifa zinasema Pyramids wao ndio wamekuwa wa kwanza kuona kiwango chake na kile ambacho anampa akiendane, hivyo anaomba aondolewe hata kwa mkopo kwenye timu nyingine, lakini taarifa nyingine zinasema yeye mwenyewe ndiye ambaye ameomba kuondoka. Chanzo ni kutokuwa na kiwango bora na kutopata pia nafasi kwenye timu ya Pyramids ambayo iko ligi kuu ya Misri huko. Hakika ni kivumbi kweli kweli. Waswahili wanasema zimu ilikujualo bwana halikuli ukawisha. Na Fiston Kalala Mayele kama anakwenda sasa kuwapa nguvu mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia atakwenda kuwapa maneno mazuri mashabiki wa Yanga juu ya kile ambacho wao wanahisi kama aliwakosea baada ya kusema viongozi wa timu hiyo wanamtupia majini na majini hayo ndio yanasababisha yeye kutofanya vizuri. Sayansi za mpira zimekuja kuingiliana na sayansi za nguvu za kiza, ni kivumbi leo. Yusuf Katalambula, tutazame sasa kama atatoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, the way ambavyo Simba inacheza na Fiston Kalala Mayele anacheza, hata kama labda atatua na atachelewa kukliki kwenye mfumo wa labda mwalimu Benchika, vipi ataweza kuwa ni mchezaji sahihi kwa aina ya mifumo ya Simba na anavyocheza Fiston Kalala Mayele?
Naam. Kwenye 4-2-3-1 Fiston Kalala Mayele atakuwa ni mchezaji pengine labda Simba wanaweza wakamuona Emmanuel Okwi mpya amerudi, ama anaweza akamuona Meddie Kagere ule moto wake aliokuja nao anaweza akamuona, kwa sababu atakuwa ni bora sana kama watacheza mfumo wa 4-2-3-1 na tukamuona Fiston Kalala Mayele yule ambaye aliondoka akiwa na klabu ya Young Africans, kwa sababu kama unampata Luis Jose Miquissone anarudi kwenye ule ubora wake, alafu nampata Aubin Kramo ambaye amepona, kwa maana winga moja atakaa Aubin Kramo, winga nyingine atakaa Luis Jose Miquissone, kwenye 10 atakaa Clatous Chota Chama, kwenye namba 9 Fiston Kalala Mayele brother, kwenye 6 na 8 unamkuta Fabrice Ngoma pamoja na Babacar Sarr.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati huo una Sadio Kanouté yupo nje anasubiri naye kupata nafasi. Ukija katika backline kushoto Shomari Kapo, kushoto Zimbwe Mohamed Hussein, kulia Shomari Kapombe, kati unampata Henock Inonga, unampata na Che Malone Fondoh.
Mohamed Hussein kulia, Shomari Kapombe katikati pale Inonga na Che Malone Fondoh.
Golini weka yoyote. Simba itakuwa hatari sana. Lakini ukija kwa upande wa pili, kama anakuja anashindwa kuonyesha kile ambacho alikuwa nacho, basi bado Simba anaweza akastruggle, kwa sababu mwalimu Benchika amelalamika kwamba safu yake ya ushambuliaji haina kasi.
Ndio. Okay.
Na ukimwangalia Aubin Kramo ni mchezaji mwenye kasi, Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mwenye kasi, Luis Jose Miquissone ni mchezaji mwenye kasi.
Ndio. Ana kasi pia.
Kwa hiyo kama anawapata mwalimu Benchika, pengine naweza tukaona tena Simba Sports Club akirudi katika ule ubora wao ambao wenyewe wanajiita pira biliani. Kwa hiyo kikubwa tusubiri na tuone kama atatua katika klabu ya Simba Sports Club, basi mimi naamini kuna makubwa ambayo atayafanya. Lakini kama ataenda pia upande wa Azam, pengine anaweza akatokea yale ya Faisal Salum ambao kinaendelea hivi sasa akiwa na Azam.
Ndio. Faisal Salum ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli na ana kiwango kizuri, lakini sasa nyota yake unaweza kusema kama imefifia hivi kidogo. Yusuf Katalambula, ndivyo ambavyo anamaanisha hivyo Yusuf Katalambula.
Ya sahihi.
Ikitokea tu atatua katika klabu ya Azam FC, wana lambalamba waoka mikati ya jiji matajiri wa Azam. Na ziko taarifa za ndani kweli kweli na kuibia wewe mwanamichezo mwenzetu, wako wachezaji pia Azam pale wanatamani kucheza Yanga pamoja na Simba. Ikumbukwe pia James Akaminko, kiungo wa shoka huyu, kuna nyakati yeye mwenyewe alitamani kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ilitokea sakata mpaka alisimamishwa kwa utovu wa nidhamu, lakini ishu kubwa ni yeye mwenyewe kuitamani klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ilifika nyakati bwana alikuwa anakwenda mpaka mazoezini Bunju huko ambapo upo uwanja wa Mo Simba Arena ambapo wanafanya mazoezi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo za ndani huenda ulikuwa hauzifahamu. Lakini pia Kipre Junior ni miongoni mwa wachezaji ambao pia nao wanaitamani sana Young Africans, miongoni mwa wachezaji ambao wana shauku kubwa kucheza Yanga. Lakini si huyo tu, yuko mwingine Prince Mpumelelo Dube ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaitamani sana Yanga, lakini Azam FC wanazuia yeye kuondoka katika timu yao. Hizo ni za ndani kweli kweli, nakupa hapa Data Sports. Na kwenye masuala ya usajili na tetesi mbalimbali, hakika huwa tunasemaga bwana, Data Sports hatuna wapinzani kwenye haya ambayo tunakugusia gusia, kwa maana vyanzo vyetu ni vya uhakika, vya kuaminika kweli kweli, na ndio maana tunaitwa Data Sports. Yani tunazingatia ubora wa hiki ambacho tunakifanya No bra bra. Jina langu mimi naitwa Nicholas John Mwamba kweli kweli, kutoka kwenye milima ya Uluguru. Nilikuwa na Yusuf Katelambula nyuma ya kamera, Brian James mtoto mdogo akili mingi anatokea Mwanza huko kwa Wasukuma. Kwa heri.